Gamondi awafungia mastaa Yanga. Baada ya kukosa ubingwa wa ngao ya hisani, timu za Yanga, Singida Fountain Gate na Azam FC sasa zimegeuzia akili zao kwenye michuano ya kimataifa. Yanga chini ya kocha Miguel Gamondi, Agosti 20, yaani siku ya Jumapili ijayo, itakuwa na mchezo ya ligi ya mabingwa Afrika hatua ya awali dhidi ya Asas ya Djibouti kwenye uwanja wa Azam Complex saa 11 kamili jioni. Huu utakuwa mchezo wa kwanza kwa Yanga msimu huu, ikiwa inatafuta rekodi mpya baada ya msimu uliopita kufika fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Target ya Yanga msimu huu ni kufika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika na sasa inaanza kasi hiyo rasmi. Timu hiyo ilianza maandalizi ya mchezo huo siku ya Jumanne jioni kwenye kambi yao ya Avic Town Kigamboni. Msemaji wa timu hiyo Ally Kamwe amesema wapo tayari kwa mashindano yote wanayoshiriki kuhakikisha wanafanya vizuri na performance ya wachezaji wao inawapa furaha, hivyo mashabiki wasiwe na wasiwasi. Nikinukuu anasema kwamba ukiangalia hata kwenye mitandao ya kijamii ni wazi hakuna shabiki ambaye anasema tumeonyesha kiwango kibovu. Sisi kwa ujumla tulikuwa bora sana kwenye mchezo uliopita dhidi ya Simba. Mazoezi yanaendelea Avic, hasa kwenye upande wa mbinu na kiufundi, kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo wetu wa kwanza wa kimataifa msimu huu ili tuweze kutimiza malengo yetu, amesema Ally Kamwe. Upande wa Singida Fountain Gate pia tayari wameshawasili jijini Dar es Salaam ikijiandaa na mchezo wao wa hatua ya awali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya JKU utakaochezwa saa 10 kamili jioni siku ya Ijumaa katika uwanja Azam Complex. Singida Jumanne ilifanya mazoezi yake ya kwanza asubuhi katika uwanja wa Uhuru huku ikionyesha hali ya kuutaka mchezo huo ili kujiweka kwenye nafasi nzuri. Nikinukuu anasema kwamba tunaingia kwenye mashindano hayo tukiamini kabisa tunakuja kutoa ushindani na kufika hatua za mbele na sio kushiriki. Tuna timu nzuri yenye wachezaji wapambanaji, amesema kocha wa Singida Hans van Pluijm. Kwa upande wa Azam leo itaanza kucheza mchezo wa ligi kuu dhidi ya Tabora United saa 1 kamili usiku katika uwanja wa Azam Complex, kisha itageukia upande wa kimataifa. Azam itatakiwa kusafiri kwenda Ethiopia kucheza mechi yake ya hatua ya awali katika kombe la shirikisho dhidi ya Bahir Kenema Agosti 20 katika uwanja Abebe Bikila. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.